Wakati dunia inazizima kwa kuwa na janga kubwa la ugonjwa huu wa COVID-19 almaarufu kama Corona ulioanzia nchini China huko Wuhan na baadaye kusambaa dunia nzima. Maelfu ya watu wameshapoteza maisha. Wengi wetu tuliamini ya kuwa ugonjwa huu ni kwa watu wa China au watu wachache tu. Rahasha, watu wameshapoteza maisha, maelfu ya watu, wakubwa kwa wadogo, warefu kwa wembamba, wanene kwa wafupi. Rahasha, corona haichagui. Imeandaliwa kwenu na mimi msimulizi wako Brown John na imeletwa kwako na Konde Tech. Basi leo naenda kuletea zana ambayo imesadikika kuwa ni chanzo kikuu cha corona kuibuka nchini na dunia nzima. Mnamo tarehe 29 Disemba 2019, Wachina walipata ugonjwa huu kwa kuwa wanakula nyama za ajabu kama nyoka na popo, wanyama ambao kibongobongo na Afrika nzima hawatakiwi hata kusikika katika masikio ya watu. Dr. Li Wanhu kutoka Wuhan, China ya kati hospitali ya Central Hospital ndiyo mtu na daktari wa kwanza aliyepaza sauti juu ya janga la ugonjwa huu hatari unaosambazwa na virusi hatari kutoka kwa nyoka na popo vinavyoweza kuingia katika mwili wa mwanadamu, hivyo na ambapo wanadhurika na kufanya. Wachina katika mji wa Wuhan wanafanya biashara ya kukula nyama za wanyama hao popo na nyoka. Alitoa tahadhari Dr. Li kwa madaktari wenzake kuwa wachukue tahadhari kwa janga hili litakotokea kubwa hilo lipo njiani kutoka na kuanzia tarehe 30 2019, serikali ya China iliamua kumkamata Dr. Li kwa sababu na kwa madai ya kuwa angeweza kusababisha hofu kwa watu wa China. Baada ya hapo, stori nyingi zikazuka kuwa Dr. Li Wanheng ndiye aliyezalisha virusi vya ugonjwa huu, lakini gumu baadaye, baada ya siku chache, Dr. Li aligundulika kuwa amefariki kwa ugonjwa wa corona. Yaani aliyegundua ugonjwa wa corona amekufa kwa corona. Waswahili husema aliyekucheza na aliyekuza mbwa amekula mbwa. Siku chache baadaye, baada ya kifo chake, utabiri wake ukakamilika. Gonjwa likalipuka nchini China, huko kwa watu wenye kimo kifupi, vigimbi na macho madogo. Hali ikawa siyo hali, hali ikatisha kweli kweli. Na baada jitihada za serikali hiyo ziliendelea. Tarehe 20 Januari mnamo mwaka 2020, Waziri Mkuu wa China Li Keqiang alitoa wito kwa kutia juhudi na kupambana na ugonjwa huo. Kufikia tarehe 23 mwaka 2020 Machi, kesi 337,000 zilithibitishwa. Kifo cha kwanza nje ya nchi ya China kilithibitishwa tarehe 25 Machi. Nchini Ufilipino, kifo cha mwanaume wa mwenye umri wa miaka 44. Hiyo ndo historia fupi juu ya janga la corona. Hiyo ni zana namba 1, na ni mimi msimulizi wako, mimi Kid Brown, nitaenda kukuletea simulizi nyingine juu Dhana nyingine inayosadikika kuwa ni chanzo kikubwa cha corona hapa duniani. Asanteni na karibuni.